Hivi Hasani, unawezaje kuishi ukweni miaka 3 mfululizo hauhami na hata hauoni aibu? Unaishi ukweni miaka yote hiyo huoni aibu na hata hauondoki. Hasani, mbona mimi siwezi? Mimi nikienda tu ukweni kusalimia, wakanipatia chumba ambacho hakina choo ndani. Mimi siwezi kwenda kutumia choo cha nje. Nikale kwenye choo cha nje, watu wote wananiona, sikubali. Nataka kapoli, naenda na kunywa. Kama saizi hivi nimekuja polini, nimefanya mambo yangu, narudi napiga story na nyinyi hapa hivi. Lakini wengine, vijana wengine wa hovyo, wewe na mke wako mnaenda ukweni, mnalala na mnafanya usiku kwa starehe kabisa, mnafanya usiku.
No, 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 no.
Nyie mna matatizo gani nyinyi? Eti wewe blaza, una matatizo gani wewe? Una matatizo gani wewe blaza? Yaani wewe ndio wale kabisa ambao marehemu amekufa, lakini siku hiyo hiyo unalala na mke wa marehemu, tena chooni, unapiga chooni mke wa marehemu ambaye marehemu amemzika mchana, sijui asubuhi, wewe jioni ushamaliza mke wa marehemu. Ukweni unafanya ukweni kwa starehe kabisa. Wakati mimi hata kunywa tu nashindwa kunywa ukweni, naenda kutafuta kapoli au kakichaka najificha. Wewe unafanya Haya kweli vijana mna kazi sasa vijana.
No, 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 no.